Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini usisahau kuturn on notification kwa ajili ya kupata update za habari ambazo tunakuwa tumekuwekea. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kuangalia kipande kifupi cha video kikimwonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapokuwa akipokea designing ya uwanja wa taifa, uwanja wa taifa ambao utajengwa katika jiji la Dodoma, ambapo kwa sasa ni makao makuu ya nchi. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, ukiwa hapa katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV, utaweza kuona video fupi kuhusiana na mradi wa mwendokasi kama unavyoweza kuona katika picha hii. Utaweza kuona ni mgogoro gani unaoendelea kuhusiana na mradi huu. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, kwa kwanza kabisa ni kwamba ni kuanzie na habari ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na timu ya wataalamu wa Tanzania na Morocco wanaoshughulikia ujenzi wa uwanja wa michezo katika jiji la Dodoma unaotarajiwa kujengwa kwa msaada wa mfalme wa Morocco Mtukufu Muhammad wa Sita. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba balozi wa Morocco hapa nchini aliyeongoza ujumbe wa wataalamu kutoka Morocco, Mheshimiwa Abdulilahi Benliani amesema pamoja na kuzungumza uhusiano mzuri wa Tanzania na Morocco, wamejadiliana kuhusu utekelezaji wa miradi iliyokubaliwa wakati wa wizara ya mfalme wa Morocco hapa nchini ikiwa ni mwaka 2016, ikiwemo ujenzi wa msikiti wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa jijini Dar es Salaam na kuanza kwa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu jijini Dodoma. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba wakati wa utawala wa mfalme huyu wa sita wa Morocco Mtukufu Muhammad, yeye aliweza kuishi vizuri na serikali ya Tanzania, na hizi ndo zilizokuwa ahadi zake na ndizo ambazo zinatekelezwa kwa sasa. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba mtendaji mkuu wa waraka wa barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale ameweza kusema kwamba uwanja huo utajengwa jirani na eneo la Nane Nane kando ya barabara ya Dodoma kwenda Morogoro. Uwanja huo pia utajengwa kwa mfano wa mlima Kilimanjaro na utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji kati ya 85,000 mpaka 100,000 na watu watano. Basi ndugu mtazamaji wangu, uwanja wenyewe ni kama unavyoweza kuona katika picha hii, utakuwa unafanana na uwanja, utakuwa unafanana na mlima wa Kilimanjaro hapa nchini Tanzania. Basi ndugu mtazamaji, kuhusiana na swala la mwendokasi, kama unavyojua hivi sasa mwendokasi umeingia kwenye mgogoro mkubwa, lakini pia mtendaji wake mkuu ambaye ni mkurugenzi ambaye anaitwa Simon Kisena, mmiliki wa kampuni ya Simon Group, ambaye kwa sasa anatuhumiwa na utakatishaji fedha katika shirika hili la ili mradi huu wa magari yaendayo kwa kasi. Basi tu mdau mmoja ambaye anafahamika ambaye anaitwa Mange Kimambi, mwanadada huyu mwenye ushawishi mkubwa, ameweza kuandika maneno yafuatayo: Clearly mradi wa mwendokasi umefeli. Tafadhali ruhusuni daladala za zamani. Mbona mnakosa huruma na wananchi jamani? Haya ni maisha gani? Kweli nyie viongozi na familia zenu mngeweza kutumia usafiri kama huu? Wanyonge mnaowatumikia ni wanyonge gani hao jamani, zaidi ya hawa ambao wanaonekana katika picha hii? Zaidi ya miezi miwili sasa, haya ndiyo maisha ya wananchi wanaotegemea usafiri wa mwendokasi. Kweli jamani, hii ni haki? Nchi inanunua mandege kila siku, ila usafiri wa mabasi umeshindikana. Kweli mtafanikiwa kuendesha shirika la ndege? Kama shirika la basi tu limewashinda. Just because nyie viongozi Mnatumia maviete yanayokunywa mafuta kama yote, ndiyo maana mnakosa huruma na wananchi hawa. Basi ndugu mtazamaji, naomba utizame klipu hizi ambazo zita express kila kitu na utaelewa vizuri nini kilichoendelea. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unavyoweza kumuona katika picha hii, pia amekutana na balozi wa Sweden nchini Tanzania ambaye ameweza kumsifia kuhusiana na kuongea kwake lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi, na ameweza kumsihi kwamba aendelee kuwasihi wa Tanzania ambao hawapendi kuongea lugha ya Kiswahili na hatimaye wanajifanya wanajua sana Kiingereza. Basi tu ameweza kumshauri kwamba awasihi na amempongeza. Na pia Mheshimiwa Rais ameweza kusema kwamba Tanzania ambayo inaongea lugha ya Kiswahili, kwao nchini Urusi ni vyuo vikuu vinne ambavyo vinafundisha lugha ya Kiswahili. Basi ndugu mtazamaji wangu, tizama video hizi.
Kiswahili vizuri. Unajua wapo Watanzania wanaojifanya wao wanajua Kiingereza sana, hawazungumzi Kiswahili.
Mhm. Aha, kweli.
Wewe unazungumza Kiswahili kizuri sana. Mungu akujalie sana. Asante sana. Endelea kuwafundisha Watanzania ambao wanadharau lugha yao ya Kiswahili.
Asante sana, nakushukuru. Asante.
Huu unawafundisha kwamba Kiswahili ni kizuri na kwamba Urusi kuna vyuo vikuu vine vinafundisha Kiswahili.
Mhm. Ndiyo,
Nafikiri na Tanzania wataelewa vizuri.
tunaona fahari sana.
Hongera sana.
Asante.
Kiswahili oye! Haya, haya, asante sana.
Oye. Nimewahi kuja hapa mwaka 2011 na sasa bila ya shaka mambo yamebadilika kidogo, na tunaona jinsi Tanzania inavyoendelea mbele sana kwa kasi.
Nashukuru sana kwa kuzungumza Kiswahili, umekitangaza Kiswahili vizuri. Unajua wapo Watanzania wanao
Mhm.
Mlima Kilimanjaro. Sasa ukiwa nje utaona mlima Kilimanjaro umeletwa Dodoma. Ukiwa nje tu, maanake uko kwenye njia kutoka Dar es Salaam kuja kwenda Dodoma, lakini uko pembeni pale. Kwa hiyo ukipita tu unaona kama umeona mlima Kilimanjaro, na ndio design yetu na thinking yetu kwamba ionekane kwamba kwa sababu Dodoma ni capital ya nchi. Sasa je, nini kinavutwa hapa kwetu? Ni pamoja na mlima Kilimanjaro. Uko mahali ambapo kila sehemu kuna transport, kuna SGR itapita pale, kuna barabara zitapita pale, lakini kuna ring road, outer ring road inapita jirani hapo. Kwa hiyo ni mahali ambapo patakuwa pamekaa vizuri na Dodoma itaonekana imebadilika. Inaweza kubeba watu 85,000, lakini pia hiyo ni normal capacity, inaweza kubeba hadi watu 105,000. Uwanja utakao kuwepo pale unaona mlima Kilimanjaro. Sasa ukiwa nje utaona mlima Kilimanjaro umeletwa Dodoma. Ukiwa nje tu, maanake uko kwenye njia kutoka Dar es Salaam kuja kwenda Dodoma,